Lili nishafanya naye kazi, nishakutana naye kama Katala, nishakutana naye kwenye kazi nyingi Dar es Salaam, hapa Morogoro, nishakuja zaidi mara tatu mara nne.
Sawa sawa.
Kwa mara nyingi nilikuwa nakutana naye. Na kubwa zaidi na mwisho tulikuwa naye kwenye semina chama cha washereheshaji mfawidhi wanaitwa Kisima cha Mafanikio, tulikuwa naye Dodoma, na yeye ni mmoja mtu ambaye alikuwepo na alitoa mada, kwa sababu kwa semina zile tunakuwa tuna watu tofauti tofauti, wana saikolojia, watu wa BAKITA, watu tofauti tofauti wanaofanya presentation pale.
Sawa sawa.
Lakini marehemu ni mtu ambaye alipewa nafasi ya kufanya presentation kuhusiana na masuala mazima ya catering.
Sawa sawa.
Na pia tulikuwa naye hadi safari bungeni, tumeingia naye bungeni, tumetoka naye.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tulikuwa naye sio muda mrefu, juzi kati tu, mwezi wa ngapi wa tatu.
Sawa, kitu gani ulichokimiss kutoka kwa Lilian Catherine?
Yeah. Lili ni mtu wa upendo, Lili ni mtu ambaye alikuwa anajitokeza, yani una lako la kwake. Alikuwa anajitoa, ni mtu wa watu. Ndio maana kutoka umati wa watu wote wamekuja hapa kwa sababu ya upendo alionao juu yake Lili.
Sawa sawa.
Yeah.
Neno moja kwa mtu ambaye anakutazama, aelewe kitu gani kama kwenye siku kama hizi za misiba, yani kitu gani unampa, neno gani unampa kutokana na msiba huu?
Nachoweza kusema, naweza kusema tujifunze kutoka kwa Lili. Lili ni mmoja wa watu ambao alikuwa anaishi na watu vizuri, na vile vile yaani watu tupendane. Lakini pia mweke Mungu wako mbele, kwa sababu hujui siku wala saa.
Sawa sawa. Sawa.
Hakuna mtu aliyetarajia kwamba Lili amefariki.
Sawa sawa.
Lakini mambo ya Mungu unajua ndio yanatokea. Lakini kikubwa jiweke jirani na Mungu wako, mshirikishe Mungu kila jambo, tupendane, tushikamane, kwa sababu life is too short. That's it.
Sawa sawa, asante sana na pole sana.
Bwana sana sana.